Mheshimiwa Raila Odinga amejikuta mahali pabaya. Raila baba, Raila mtetezi, baba amejikuta mahali pabaya zaidi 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 zaidi. Unajua hii mambo ya broad based government inazidi kumharibia Raila Odinga kila siku, mambo ya broad based government. Bila kupoteza wakati, tazama hii video
Nimikindim aisudoi imbaa. Wakati yote kuna nusu mkate mahali, sisi tunapata hakuna, hata saa nyingine tunashindwa kupata kitu. These are facts. And he taught this guy lying here taught us to be bold. Serikali zote ambazo zitakuja kuingia hapo mbele lazima tuwe na nafasi yetu and we must take it by force.
ya kwamba jamii ya Masai wameuliza Raila swali ambayo ni swali ngumu sana, ya kwamba tangu tuingie serikali zote za nusu mkate hatujawahi faidika kama jamii ya Masai. Na hii wache tuseme tu kweli, hiyo ni maoni yangu kama mjukuu kweli. Nazungana na huyu jamaa ambaye anazungumza mbele ya Mheshimiwa Raila Odinga. Hakuna namna tutaingia broad based government nusu mkate, kisha tumekupigia kura, tumekujali, tumefanya maandamano, lakini ukiingia ndani hakuna mtu wetu ambaye anapewa kazi. Hiyo ndio kweli ya mambo, ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga lazima ajitokeze na kuconvince watu tofauti tofauti na faida gani ambao watu wanapokea katika kwenye broad based government ama nusu serikali ya nusu mkate. Watu wako broad based government, but Raila yuko busy ya kwamba hii ndio serikali ambayo sijui hii ndio mvua inanyesha, mpande mbegu katika kwenye hii manyunyu. Hakuna kitu ambacho kinajulikana manyunyu. If government haiwezi kutusaidia Mkenya, wachana hiyo serikali, kwa sababu serikali si mambo ya kufanya interest ya mtu mmoja, but the government of the day inafanya is interest ya Mheshimiwa Raila Odinga. Why is interest ya nini? Interest ya Wakenya wengine, interest yao ziko wapi? Hatuwezi blackmailiwa na some leaders kwa sababu interest yao binafsi. Angalia sasa hivi Wamasai wamejua haki yao. Wanauliza huyu jamaa alikuwa mtu wako lakini hajawahi faidika. So it is high time we as young people tuulize Mheshimiwa Raila Odinga, unatupeleka kwa maandamano, tunafanya maandamano, wengi wanauliwa, wengi wanaumia. Sasa wametengeneza kitu ambacho sijui kamati ya kushughulikia watu waliouliwa. Je, wale waliopoteza biashara zao? Pili, hii pesa inatoka wapi na hii pesa haikuwekwa kwenye bajeti? So hiyo ndio kitu tunafaa kujiuliza. Wameweka makamati, pesa ambayo italipa watu inatoka wapi? It is high time tuulize Mheshimiwa Raila Odinga. Baada ya uchaguzi, maandamano. Baada ya maandamano, serikali. Interest ya Wakenya ambao wameuliwa, interest ya Wakenya ambao biashara yao imepotea iko wapi na nani huwa anashughulikia? Kwa sababu tunaenda maandamano kwa sababu gani? Serikali ni mbaya. Tunaingia serikali the same same government, but hakuna mtu anashughulikia sisi. The same same government akishachukua Raila Odinga akashakuwa ndani, watu wengi wameuliwa, wamesahaulika zaidi. Tuko na kesi ya Baby Pendo, iko wapi? Tuko na kesi ya Chris Msando. Ani ile kitu ambayo tunaweza lipa naye mama Msando, ati kuchukua bibi ya Msando kupea kazi. Ndugu zangu, ni mambo ambayo haifai. Hii kitu ambayo huyu Masai ameuliza mbele ya Mheshimiwa Odinga, hizo ndio vitu ambavyo tunafaa kumuuliza Mheshimiwa Odinga. Atuambie ni faida gani tunapokea. Hatuwezi bebwa kama gunia, tunafanyishwa maandamano refu. Wengi wanakuwa vilema, wengi wanakuwa viwete, wengine wanakuwa yatima. Then wanataka kuniambia hata 100 million itakuwa ni fidia. Fidia gani? Ati mtu anakuambia chukua 100,000, ati hiyo ndio fidia. We cannot accept such proposal ambao watu wanataka kutuletea. Huwezi linganisha 100,000 na mtoto wako. Huwezi linganisha 100,000 na babako. Huwezi linganisha 100,000 kwa sababu hizo ndio pesa ambazo serikali wanatoa. Hakuna pesa unaweza pata mingi kwa serikali kama si 100,000. Believe me, wameanza kazi, ngoja ile matokeo.
Bajeti itakuwa ni 100,000, nothing ambayo ataongeza. So lazima Mheshimiwa Raila Odinga tuambie hii mambo ya kutupeleka maandamano, kisha baada ya maandamano ndani ya serikali, baada ya serikali hakuna chochote ambacho tunaweza hesabu kama taifa la Kenya. Tumepoteza uchumi, imeanguka, tumepoteza biashara, kila kitu, magari zimepotea. But the end of the day unapata kwamba somebody anaingia kwa serikali anakuambia sasa serikali imekusikiza, sasa wache tufanye serikali. Watu waliandamana, Mkenya aliandamana kwa sababu akisema kama tunataka kumaliza uizi ya mali ya umma. Wakenya walifanya maandamano wakisema kwamba wanataka government ambayo ni responsible government. But unaangalia vitu Mheshimiwa Raila Odinga anafanya. Juzi tu MCAs wameamua kubandua Sakaja. Ndio huyu Raila Odinga pia ameita MCAs, ku blackmail MCAs. Until when? Until when? So kuna vitu lazima ujiulize. Mimi ninaheshimu Mheshimiwa Raila Odinga, but if Raila Odinga hawezi kutuambia ama hawezi kutusikiza kilio chetu kama wananchi ambao wanalipa ushuru, it is very wrong wakati governor hafanyi kazi ya Nairobi, but Raila Odinga anaona kwamba it is okay kwa sababu governor amenilililia, sasa wacha niite MCAs na wasungumuze. It is very wrong. It is very wrong. Hiyo sio njia ya kidemokrasi. Njia ya demokrasi ni kuacha magavana akuwe impeach kama kuna kitu tangible, hii apelekwe kwenye Senate. Sasa kama ni tangible, maseneta ndio wataweka kwamba hii impeachment ya government ni tangible. Kama sio tangible kama ile ya Kericho, governor atarudi ofisi na tuta accept and to move on. Why Raila Odinga ana blackmail MCAs? Mimi nataka kuambia Wakenya, ni wakati sisi ambalo Kenya ni yetu, kwa sababu mimi ndio mwenye Kenya, kwa sababu tuko wengi, so tunaungana kulipa ushuru ili serikali iendeleshwe, but hatutakubali kuunganishwa na kublackmailiwa na wachache ambao wanafanya interest yao binafsi. We cannot accept, my friend. Ah, no. No, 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 no. A big no. Mheshimiwa Raila Odinga anasema ukubali ya kwamba Wakenya wamechoka. Raila alikuwa mtu wa Masai, Kajiado, Narok, Samburu, Laikipia. Nowadays hakuna mtu anataka kusikiza mambo ya Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu wao wenyewe wanauliza tunapata nini? Tuna gain nini katika serikali yako? Tuna gain nini katika hizi mambo ya nusu mkate? Hakuna, nothing more. Saa hizi watu wako broad base. Nitajie Masai ambaye amepewa cheo? Hakuna. But during maandamano, Narok watu wanafanya maandamano, Kajiado watu wanafanya maandamano, but baada ya maandamano Masai anasahaulika, anaonekana kazi sasa kama fai. We cannot allow some decision ambaye saidi Mkenya kuchukuliwa na kuamuliwa. 2027 debe inakuja, lazima tuambie Mheshimiwa Odinga, we as the people, na the people ndio wako na majority ya kura. Tuta vote ODM nje, tuchague viongozi ambao wanatujali. Kama ni maandamano, mambo ambayo tunapelekwa maandamano more, hatutakubali kitu kama hiyo. Langu jina ni Mjukuu na hii ni 044 TV Kenya. Kama mara kosa kana kuomba, nipe support ya subscribe, like, comment, share.